Tiba ya magonjwa yote sugu, muone Dr. Fadhili Emili wa The Fathergate.
Father Geti, Father Geti, na Dr. Fadhili Emili. Father Geti, Father Geti, Father Geti, na Dr. Fadhili Emili.
Yule daktari bingwa anaitikisa Tanzania kwa tiba za asili ya mimea na matunda, Dr. Fadhili Emili wa The Fathergate. Sasa anapatikana katika mikoa ifuatayo: Dar es Salaam, Mwanza, Arusha, Zanzibar, Unguja, Mbeya, Kahama, Dodoma na Tanga. Nyote mnakaribishwa.
Father Geti, Father Geti, Father Geti, na Dr. Fadhili Emili.
Wewe ni kijana, mimi ni mama, ukinizingua tutazinguana. Hii ni kauli ya Rais wa Tanzania Samia Suluhu Hassan kwenda kwa mkurugenzi mkuu wa wakala wa meli Tanzania TASAC Kaimu Mkeyenge, aliyoambiwa muda mfupi baada ya kula kiapo cha uaminifu. Ametoa kauli hiyo leo Aprili 6 mwaka 2021 Ikulu jijini Dar es Salaam baada ya kuwaapisha watendaji aliowateua wakiwemo makatibu wakuu na manaibu wao. Katika maelezo yake, Rais Samia amesema amemteua Mkeyenge kushika nafasi hiyo ili asafishe madudu yaliyopo kwenye taasisi hiyo. Ulikuwa ndani ya TASAC, unajua madudu yaliyopo. Jambo linaloniudhi zaidi, kwa mwaka mmoja mmefanya vikao 23 vya bodi na imetumiwa karibu shilingi milioni 600. Ukiangalia kilichozungumzwa na tija ya vikao hivyo hakuna. Nataka ukafanye kazi na sio kwenda kupandisha mabega kwa wenzio uliowaacha. Kama kuna makundi ukayaondoe. Tunataka TASAC izalishe. Nasisitiza, kafanye kazi. Ukinizingua tutazinguana. Hayo ameyasema Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania akimwambia mkurugenzi mkuu wa wakala wa meli Tanzania TASAC Kaimu Mkeyenge. Rais Samia pia amempa miezi 6 mkurugenzi wa mamlaka ya bandari Tanzania TPA Eric Hamisi kuhakikisha mambo yanakwenda kama inavyostahili, huku akimwambia, najua ndani ya bandari kuna makundi, usiende kuangalia mtu usoni, nenda kafanye kazi bila kuwa na kundi. Ameyasema hayo Rais Samia akimwambia mkurugenzi wa mamlaka ya bandari Tanzania TPA Eric Hamisi. Aidha, Rais Samia ameitaka Wizara ya Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo kuvifungulia vyombo vya habari vilivyofungiwa na kuagiza wahusika kutotumia ubabe kuvidhibiti. Ameitaka wizara ihakikishe vyombo vya habari vinafuata sheria na miongozo iliyowekwa na kuwaambia, nasikia kuna vyombo vya habari mlivyofungia, vifungulieni na vifuate sheria. Tusiwape mdomo kwamba tunawanyima uhuru wa kuzungumza. Tusifungie kibabe, wafungulieni na hakikisheni wanafuata kanuni na miongozo ya serikali. Watakapofanya makosa, adhabu zitolewe kulingana na sheria inavyoelekeza. Viacheni vifanye kazi yao, isionekane wanazuiwa kuongea. Hayo ameyasema pia Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan. Rais pia amesisitiza wizara hiyo ambayo inahusika pia na michezo, sanaa na utamaduni kusimamia haki za wasanii na wanamichezo, kuhakikisha kundi hilo wananufaika zaidi na kazi zao. Kwa takriban miaka 5 sasa, vyombo mbalimbali vya habari nchini hasa magazeti vilisitishiwa leseni za uchapishaji na usambazaji kwa muda na vingine kutakiwa kuomba upya leseni. Endelea kufuatilia chaneli yetu, pia usikose kusubscribe, kulike na kushare. Mimi naitwa Tausi Khalifa.
Kwa tiba Ya magonjwa yote sugu, muone Dr. Fadhili Emili wa The Fathergate.
Father Geti, Father Geti, Father Geti, na Dr. Fadhili Emili. Father Geti, Father Geti, Father Geti, na Dr. Fadhili Emili.
Yule daktari bingwa anaitikisa Tanzania kwa tiba za asili ya mimea na matunda, Dr. Fadhili Emili wa The Fathergate. Sasa anapatikana katika mikoa ifuatayo: Dar es Salaam, Mwanza, Arusha, Zanzibar, Unguja, Mbeya, Kahama, Dodoma na Tanga. Nyote mnakaribishwa.
Father Geti,